Nampenda Mungu wangu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote. Nampenda Mungu wangu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote. Pendo, unamwona Hekima yule?
He, sijui katoka wapi.
Alafu hata hakuja mafundisho.
Mbona mnanishangaa vipi kwani?
Tunakushangaa ndiyo, ukuja mafundisho.
Ehe, kwani mmejifunza nini kwenye mafundisho?
Tumeimbia ule wimbo.
Nampenda Mungu wangu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote. Nampenda Mungu wangu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote.
Kwa hiyo mmejifunza kumpenda Mungu?
Mi nampenda Mungu wangu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote na kwa nguvu zangu zote.
Hata mimi hivyo hivyo.
Sasa kwa nini mnampenda Mungu?
He, we Hekima, swali gani hilo?
Twende tukamsemee kwa mwalimu.
Haina haja ya kumsemea, atupe jibu hapa hapa.
Mimi ndio nimeuliza. Sasa nyinyi ndio mnatakiwa mnipe jibu mimi.
Unaona, mimi nakwambia twende tukamsemee kwa mwalimu.
Ngoja nimjibu. Sisi tunampenda Mungu kwa sababu yeye ndiye aliumba mbingu na dunia na vitu vyote vilivyomo.
Sawa, nakubali. Mungu ndo aliumba dunia, mbingu na vitu vyote vilivyomo. Sasa nyie mnampendaje? Yaani inamaanisha hivi. Hivi kumpenda Mungu ni kufanya nini?
Hekima bwana, swali lako gumu. Mimi nishakwambia, nampenda Mungu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote na kwa nguvu zangu zote.
Nakubali kila unachosema kuhusu Mungu.
Kumbe unakubali, mbona unatuuliza maswali magumu?
Haya, sasa tukaeni hapa na mimi niwape mawazo yangu kuhusu Mungu. Unajua nini? Mungu yupo kila sehemu, lakini Mungu huyu mmoja tu. Ukimpenda Mungu huwezi kuwa mchokozi. Unawapenda wenzako wote. Mmeelewa? Kwa mfano umekutana na bibi, unamsalimia, na kama ana mzigo unaweza kumsaidia, unamsaidia.
He, kweli tukumpokea bibi yake Chacha mzigo.
Kweli tulisahau.
Naona sasa mnanielewa.
Tunakuelewa.
Hekima, unasema kweli. Unajua kumpenda Mungu ni kufanya matendo mema. Nampenda Mungu wangu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote.